Jamani, tunashukuru sana mmekuja kutupokea.
Sana, kazi yetu hiyo.
Poleni sana.
Hayo majukumu yetu.
Muda mrefu na mmenyeshewa na mvua lakini nimefanya yote haya ndio kwa sababu ya mapenzi na timu yetu.
sana sana,
Sisi ndo raha yetu hiyo kaka.
Tunashukuru sana kwa moyo wenu wa kujitoa Tunashukuru sana, tumekuwa wote tangu mwanzo wa safari yetu hii, kuanzia hatua ya mchujo, hatua ya makundi mpaka hatua ya robo fainali, nusu fainali na sasa tuko hatua ya fainali.
sana. Ndio.
Tunashukuru kufika hatua hii bila sapoti yenu, bila nguvu yenu wanachama na mashabiki. Tunawashukuru sana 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 kwa sababu bila nyinyi hakuna Simba Sports Club. Nachopenda kuwaambia ndugu zangu ya kwamba kazi tumeimaliza, lakini kazi hatujaikamilisha.
Ndio.
Lengo letu Simba kwa ukubwa wetu sio tu kucheza fainali.
Ndio.
Lengo letu sisi Simba Sports Club mwaka huu ni kuchukua ubingwa wa Afrika.
Ndio. Ndio. Imeisha, imeisha.
Asitokee mtu yoyote akawatisha, akawaogopesha, sijui mpinzani wetu nani, mpinzani wetu amechukua mara ngapi. Sisi tunachosema ni kwamba mpinzani huyu tuna uwezo wa kuruka naye na tuna uwezo wa kumfunga na tukachukua ubingwa. Na niseme tu ya kwamba hatuko tayari kwa namna yeyote ile katika ardhi yetu, katika uwanja wetu, Mwarabu akaja hapa akachukua kombe. Hilo hatuko tayari na hilo haliwezekani. Maana yake basi, kuanzia sasa tunaanza maandalizi. Kila mtu arejee kwenye chimbo lake, kila mtu arejee kwenye pango lake, kila mtu aanze mapambano hivi sasa. Tunautaka ubingwa Afrika mwaka huu. Kwa hiyo hakuna kulala kuanzia sasa, vita inaanza upya. Sisi fainali sio mara ya kwanza kucheza, hii ni fainali yetu ya pili. Sasa basi, hatupaswi kujivunia kucheza fainali, hatupaswi kujivunia kufika fainali. Sisi tunapaswa kujivunia kuchukua ubingwa, na ubingwa unawezekana. Kwa ndugu zanguni wana Simba, asanteni kwa kuja kutupokea. Twendeni sasa tukapambane, tuchukue ubingwa wa Afrika, na tunasema hivi, mwaka huu tunabeba, mwaka huu tunabeba. Asanteni sana. Mashabiki wa kutosha ambao walikaa pamoja kuiangalia Simba yao. Kwa sisi kwenye upande wa mashabiki ama upande wa ushabiki tumeendelea kufanya vizuri, na hiyo ni cha mtoto Isaya Dede. Kwenye fainali ndio tutafanya kufuru kubwa, mji mzima ama nchi nzima watu wataangalia fainali barabara.
Kuna watu wananyamazisha sana.
Na kombe linatua Tanzania.
Yes, tunachotaka ni kulibakisha kombe Tanzania. Hatuko tayari kwa namna yeyote ile. Fainali inachezwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Fainali inamalizikia mbele ya mashabiki wetu 60,000 watakaokuja Benjamin Mkapa katika ardhi hii ya Mama Samia. Kombe la CAF liko pale, alafu tuliache liondoke liondoke na Mwarabu. Hiki ndio kitu ambacho hatutaki kukiona kinatokea kwa namna yeyote ile. Kwa ufupi ni kwamba hatutaki kuvuliwa taulo ukweni, kwenda kupambana kadri inavyowezekana, kombe libaki hapa Tanzania.
Lakini mchezo wa kwanza ugenini.
Jina lako sasa la semaji wa CAF kama umeliratibisha rasmi. Uliona mbali?
Semaji la fainali ya CAF. Wewe.
Imeongezeka hiyo.
Imeongezeka nyingine. Maswali mengine tafadhali.
Semaji, moja ya timu ambayo sasa hivi Tanzania timu pekee ambayo inashiriki ambayo ipo kwenye michuano mitatu ambayo yote ni Simba. Simba ambayo yupo kwenye FA, yupo kwenye ligi, lakini pia yupo Kwa hiyo Kuna uwezekano Simba mwaka huu akachukua treble?
Swali lako lifupishe kwa sababu waandishi wengine wanasubiri. Ni mapema mno kuzungumzia yote hayo, lakini sisi akili yetu hivi sasa imejikita zaidi kwenye tarehe 17 na tarehe 25. Labda uje uniulize hilo swali tarehe 26 baada ya kuwa kwanza tumeshachukua ubingwa wa Afrika, ndio tutaanza kuangalia na makombe mengine.
Lakini hapa tunaangalia uwezekano kama ambavyo amesema mwenyekiti wetu jana, tunaangalia uwezekano wa kwenda Pemba kwenda kushiriki kombe la Muungano.
Unafuatilia Muungano kumbe?
Ah, sifuatilii. Sifuatilii.
Imeanza huko South.
Imeanza huko South, lakini tunaangalia uwezekano na sisi kwenda Pemba kushiriki kombe la Mapinduzi.
Wapo nusu finali sasa hivi.
Yes, na sisi tuanzie finali, twende finali kwa sababu sisi tumezoea kufika finali. Yes.
Utaingia upande wa nani sasa, wa Azam au upande wa Yanga?
Waandaaji ndio watakaoamua, au kama wanaweza kabana, kwa kuwa nyinyi ni na fainali ya CAF, basi automatic mje mcheze fainali kwenye nani, kwenye Muungano. Sisi tuko tayari.
Na nyinyi ndio mabingwa watetezi wa
Exactly.
Jana ulizungumza kwamba wewe kwenye akili yako unafikiria kuhusu Super Cup. Nini kilifanya ukazungumza hivyo?
Ya, lazima mtu uone mbali. Ubingwa wa Afrika na uona kabisa. Ubingwa wa Afrika na uona kabisa. Berkane ni aina ya mpinzani ambaye tunamudu kwa 100%. Sasa kama ubingwa Afrika na uona, kwa nini nisianze kufikiria Super Cup dhidi ya Mamelodi Sundowns hapo Abu Dhabi?
Shampa ubingwa wa Mamelodi na wewe.
Whatever, awe Mamelodi awe Pyramids, lakini mimi naiona Simba ikicheza Super Cup Abu Dhabi au Qatar au Dubai.
Abu Dhabi,
Bwana Ahmed, jana kulikuwa na clip ya ngoma ile, alizungumza kwa hisia sana kwamba timu za Tanzania hakuna kuongea tena.
Nishike mimi yote.
Bongo Zozo umetoka South Africa, Simba imefanikiwa kwenda hatua ya fainali. Kama wewe unaisapoti Tanzania, umejisikiaje kuwa kwenye historia ya Simba kwenda hatua ya fainali?
Yaani mimi nimefurahi sana. Nisaidie na bendera, shika bendera, shika bendera ili nishike hizi vitu. Ya mimi mwenyewe nimefurahi sana kwamba Simba ilikuwa inawakilisha taifa, kwa sababu kama mnavyoona mimi sio upande mmoja wala wengine, isipokuwa mimi ningewashauri wananchi siku ya leo wakubali, wafurahia mafanikio ya Simba kwa kuwa hawana vita nao. Vita ipo kwenye ligi kuu. Pale wameenda kuwakilisha taifa. Simba leo na jana weekend hii ni sifa la Tanzania, ndio maana nimeenda, ndio maana nimevaa kitaifa kwenda kushabikia. Uzuri pale uwanjani vibe ilibamba, ilikuwa noma sana. Yaani Watanzania wana fujo, lakini fujo isiyoumiza.
Walipoteka Afrika ya Kusini ikawa kama wako nyumbani.
Yaani kabisa mpaka mashabiki wa South Africa ndio walikuja kutupongeza. Sisi tulionyesha mfano jinsi ya kufurahia mpira, kufanya fujo, lakini mwisho wa siku Watanzania watu wa amani, ikawa amani, hatukufanya chochote kibaya kile. Kwa raha sana kwenda pale kushabiki Simba walivyowakilisha taifa.
Bongo Zozo, Simba imeenda hatua ya Fainali, umetazama mchezo, unaona wanafikia hatua gani? Kwa hapa walipofika, namna unatazama wakicheza, unaona unaweza kulileta kombe hapa nyumbani?
Kombe tayari iko nyumbani, mbona imeletwa hapa? Kwa sababu fainali inachezwa hapa, kwa kombe imeletwa hapa, lazima kombe ipo njiani kufika hapa. Kwa hiyo sema Morocco nataka kwenda, unaona, kwa sababu Simba isingeweza kufika fainali bila mimi. Haya, fujo isiyoumiza.